Hakuna tatizo lolote kwa Mwakinyo na Zanzibar, tunamheshimu, watu wanampenda sana. Kwa hiyo ingekuwa fursa pia kwa Wazanzibari kuweza kumuona.
Katibu mtendaji Baraza la Taifa kwa maana Saidi Kasimu Maren na kutokea pale Zanzibar, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kushindikana kwa Mwakinyo pambano lake kucheza. Haukulimalizia, tuliishia katikati hapo. Kwa hiyo endapo angefata masharti na mtiririko mzuri kama ambavyo Tosh wamefanya kupitia kwa Dullah Mbabe na Ibra, lingefanikiwa pambano hili.
Kipindi kile kwa sababu haikuwa ni moja kwa moja ni kama alifanya, kwa sababu kama nilivyozungumza ilikuwa bado kamisheni haijaundwa na hilo ni kuu katika issue hii, kwa sababu wao ndo wenye mamlaka ya kuratibu na kuingia mikataba pamoja na promoters. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kwa ajili ya kamisheni, wao wangeona kama promoter yeye anataka liwepo lingekuwepo, lakini kurudia ulivyozungumza mwanzo ni kwamba hakuna tatizo lolote kwa Mwakinyo na Zanzibar, tunamheshimu, watu wanampenda sana.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa fursa pia kwa Wazanzibari kuweza kumuona katika pambano lao la mwanzo kwa kule Zanzibar.
Sawa, Lugano Israel pia tuko naye hapa, ameungana nasi kwenye timu kwenye robo saa ya nguvu. Mzee wangu uko fiti na najua ukishaona masumbu wewe akili zote zinahama rafiki yangu, sio eh?
Sio masumbwi tu peke yake. Mchezo wa mpira ya kikapu si wapi, kila mchezo ndio michezo yangu hii.
Sawa. Haya, tuambie sasa.
Alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala Mwakinyo. Kuna swali lingine ambalo pengine watu walikuwa wanajiuliza, mlijaribu kukaa na Mwakinyo mara baada ya hapo, pengine mlionana naye, naye alichukuliaje hiyo kufanikiwa jukumu, kwa maana na kutokufanyika tukio lake Zanzibar?
Tukio lilikuwa ni la promoters, nimemsahau jina lake, lakini yeye tulikuwa tukizungumza sana na tumefahamishana sana, tumeelezana yote hayo na mwisho tukafahamu na kuendelea na mambo mengine.
Na pambano linapigiwa upande gani? Kwa maana uwanja.
Tunazungumzia hili la kuja.
Hili sasa la Ibra na
Uwanja tutakuwepo uwanja wa Mau, ni uwanja wa pili kwa ukubwa pale Zanzibar, lakini matukio makubwa kama haya yalitakiwa kufanyika katika uwanja wa Amani ambao kwa sasa uko katika matengenezo makubwa sana, na nipongeze sana juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuweza kuendeleza viwanja vya michezo ukiwemo uwanja wa Amani ambao utakuwa wa kisasa zaidi katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia kuna uwanja wa ndani ambao unajengwa ubavuni mwa uwanja wa Amani. Huu nao pia utakuwa unaweza kuhost mapambano kama haya ya boxing.
safi. Na namna ambavyo ilivyo sasa, viingilio vishapangwa, ndugu yangu Matilda ambaye ni promoter masumbwi kwenye hili pambano, viingilio na mipango yote.
Kabisa kabisa, viingilio viko tayari vimepangwa, ambapo kwa upande wa VVIP kutakuwa na meza ya tiketi shilingi milioni 1, lakini kuna VIP A ambapo ni 30,000, VIP B shilingi 10,000, lakini regular kabisa kwa watoto wa kawaida ambao watataka kuwepo 5,000 pia. Kwa hiyo
Kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam tunataka tuanze kufika lini sasa?
kuanzia tarehe wewe tu kuanzia tarehe 20 kwenda mbele, kama unataka kuendelea na kutalii pia, si unajua Zanzibar kuna vitu vingi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo rasmi pambano tarehe 27, lakini kama unataka kuwahi kufika kuenjoy mazingira, wewe tu.
Na Tosh, makazi yenu ni Dar es Salaam au Zanzibar?
Sisi ni tupo Dar es Salaam. Tupo Dar es Salaam.
Aha, okay.
Tosh Sports Promotion tupo Dar es Salaam, lakini pia Zanzibar pia tuko tayari, tunaanza kutengeneza ofisi kule tuweze kuwepo pia na kule.
Bwana, moto ulikuwepo mkubwa sana kwa mabondia wa Zanzibar. Kwa maana ya kutaka sana kuwepo na mapambano nyumbani kwao. Kwa upande wako kiongozi hapo, katibu wa Baraza la Michezo Zanzibar, ule moto ulikuwaje?
Said Kasim Mareni.
Jinsi ambavyo alikuwa anakuja ofisini kwako ilikuwaje?
Kwa kweli kama tunavyoona kwamba mchezo umeruhusiwa, lakini tayari mabondia wapo. Na mabondia sio ambao wachanga, ni mabondia ambao wana experience kabisa, ni mabondia wakubwa, wamepigana na wameshinda sehemu mbalimbali yani. Kwa hiyo ungeweza kuona kiu yao ya kuweza kuwepo kwa pambano hili, na tulijua hili kabla kipindi tunachukua maoni, tulifanya mdahalo ambao ulikwenda live katika kituo cha ZBC pale Zanzibar, na wakaja wengi sana na mikanda yao na mambo yao. Sisi wenyewe tumeshangaa kuona kwamba kumbe kweli mabondia wapo wengi hapa Zanzibar. Kwa hiyo
Kwa kuwa kumbe mlikuwa mfuatilii kabisa yani.
kwa sababu mchezo umezuiliwa, hatuwezi kufuatilia kama serikali.
Na utokaji wao kule, manake hata kuja ofisini kwenu bwana, tunaenda sehemu fulani ilikuwa haipo, kwa sababu ilikuwa inaenda kushiriki mapambano nje kabisa ya Tanzania.
Yes, ilikuwa haishiriki, walikuwa wanakuja wanachukua vibali huku kwa upande wa bara na wanaendelea na mapambano yao.
Na pengine sasa mara baada ya kuruhusiwa sasa mapambano kupigwa Zanzibar, shauku ya mabondia wenyewe,
Shauku ilikuwa kubwa sana, na kama alivyosema rais hapa kwamba wao kamisheni tumeiteua kipindi cha Disemba Januari nafikiri, nakumbuka kama hivi, lakini zile zuio liliondolewa katikati ya mwaka. Kwa hiyo kipindi ni kirefu sasa hivi na karibia mwaka mzima. Kwa hiyo ile kiu imekuja, na hata issue tulioizungumza hivi punde ya Mwakinyo pia nayo ilionekana ni fursa ya kuweza mapambano kuanza, lakini unajua kila kitu kiende na taratibu, na mchezo wa ngumi ni mchezo ambao ni mkubwa sana, unahitaji umakini kabisa katika kuendesha. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwa na haraka ili tukaweza kuweka mambo, tuweke mambo mazuri yani.
Sawa, Ibra Class, maandalizi yakoje kwako sasa mzee wangu? Maana ndio mbeba show wenyewe.
Napenda kumshukuru Mungu kwamba maandalizi yako fresh mpaka sasa hivi. Uhai upo. Kibaki kwamba tuombe tu mpaka siku ya fight tarehe 27. Uhai upo, tufanye kazi nzuri.
Umemfuatilia mpinzani wako?
Amna, mimi muda wangu kufanya mazoezi, sina muda wa kufuatilia mtu kwa sababu kufuatilia mtu sometimes kwako itakuwa hakuendei.
Au kama kawaida yako ufuatilii, utakutana mle mle?
Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi bali tu kuja kumaliza fight mapema.
Umepewa thamani kubwa sana rafiki yangu kwenda kucheza pambano la urejeo wa masumbwi pale Zanzibar.
Yeah.
Unawaahidi nini wa Tanzania kwenye hii thamani uliopewa?
Kwanza kabisa napenda pia kushukuru pia serikali ya Zanzibar na pia kamisheni ya Zanzibar kwa kuwakaribisha Tosh Cargo au Tosh Sport kwa kuwapa nafasi hii kwa mara ya kwanza. Tosh pia kuona haina budi kumtafuta Ibrahim Class ndio afungue rasmi ngumi Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote ambao wamehusika katika hilo na uongozi wa Zanzibar pia kwa ujumla na pia Azam TV wote kwa pamoja. Kwa hiyo ninachowaambia tu Watanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class sijawahi kufanya kazi mbovu, kwa hiyo kazi inaendelea vile vile, yani siwezi kurudi nyuma.
Sawa champion.
Nasonga mbele ya.
ameingia kwenye vitabu, maanake hapo anaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Sawa. Rais, kwa kumalizia neno lako la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla.
Neno langu la mwisho ninachotaka kusema kwamba tunawakaribisha wote, kwamba bado tuna kama wiki tatu hivi na zilizobakia, kwamba bado watu wana nafasi ya kushiriki kwa aina nyingi tu, mbali ya wao watakao kuja kutizama siku hizo, lakini bado watu wanaotaka kusupport, wanaotaka kusponsor, wanaotaka na kusaidiana na Tosh, kusaidiana na sisi. Kwa hivyo wote wanakaribishwa, bado nafasi ziko, isipokuwa tu nataka kuambia tu kwamba kwa mabondia, maanake ishapata simu zaidi ya 400 500, mabondia wote wa Zanzibar wa mpaka Kigoma wako Mwanza, wapi, wote wanataka waende wakashiriki.
Kwa hiyo
Hatuwezi kushiriki sote, kwa wastahamili tu.
umeeleweka mzee wangu. Ano Israel Mwakeja tuko naye hapa, na kama ambavyo nilikwambia tunaye Maltida Peter ambaye ni afisa uhusiano kutoka Tosh Sports Promotion, Dr.
Ndio
Ali Salim Ali, rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Zanzibar, lakini tunaye Saidi Kasim Maren, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Michezo pale Zanzibar, bila kusahau champion Ibrahim Class ambaye naye pia tuko naye hapa.
inatakiwa umalizie mawe.
Ibrahim Class Mawe.
Mawe. Yes.
Nitaka nirudi kwenye ile title yako ya mara ya kwanza kwamba ulikuwa ndo namba moja wakati fulani. Tuipiganie turudi kwenye kiti chetu ile.
Tunarudi. Tumaliza Zanzibar kwanza afu tunarudi.
Tuanze kupambana.
Yeah, tunarudi.
Sawa, Maltida, kuna jambo ulikuwa unalizungumza la kumalizia na wewe. Hebu zungumza na wananchi wanaokusikia. Nyinyi kama Tosh mnatoa ahadi nini? Kwa nini tufunge safari kutoka bara kuja visiwani kuangalia hili pambano?
Yaani kwa kipekee kabisa, kwa sasa nguvu ambayo tumeiweka, energy ambayo tunayo, tunarudi kivingine. Huu uzinduzi ambao unaenda kufanyika Zanzibar, unaenda kufanyika kwa ukubwa sana. Mimi nipende tu nisiongee maneno mengi, na waambia Watanzania wajitokeze hiyo siku ya tarehe 27 kuja kufurahia burudani ya mchezo wa ngumi. Kutakuwa kuna burudani ya mchezo wa ngumi, lakini na burudani mbalimbali ambazo zitaendelea zitakuwepo hapo, lakini tunafahamu Zanzibar ni mji mzuri kwa kupumzika na kutalii na kuenjoy maisha. Kwa hiyo wawepo hapo waje kufurahia, sisi tuko pamoja na wao, lakini Tosh Sports Promotion tumekuja kivingine kabisa.
Safi, tumelipokea.
Na hili ndio pambano lenu la kwanza na mnapeleka Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Ya, kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza utaona ni namna gani ilivyo kubwa kabisa.
Historia kubwa sana hiyo.
Saidi Kasim Mareni, karibu na wewe uongee na Watanzania kwa ujumla.
Asante. Mimi nipende kuwashukuru tu kamisheni kwa sababu moja katika Uongozi ambao tunawapa kwa muda kwa kufanya zile kazi, basi wao wamekuwa ni namba moja kwa kweli. Wamefanya kazi nzuri sana na kiprofessional kabisa, wameweza kutufanyia hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu waendelee kufanya kazi nzuri ili kulisimamisha hili. Lakini tumepata mtu sahihi, promoter sahihi kabisa Tosh. Kwa ukubwa wake hili jambo ni watu sahihi kabisa, hatukukosea. Kwa hiyo niombe tu wengine wote ambao wanaweza kuwasupport kwa ajili ya hili, kwa sababu wanahitaji kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo wanahitaji msaada na wajitokeze kuwasaidia ili jambo liwe kubwa zaidi ambapo wanalitaka.
Kabisa. Sawa, basi tumalize hivyo na Dr. Ali Salim alishamaliza kuambia mabondia wanakupigia simu sana kutoka Kigoma, Mwanza, wapi?
Je, maana huu uzinduzi umeleta excitement na hamasa kubwa. Kwa hivyo mabondia tushafunga kwa sababu mikataba tushaingia nao, lakini kama tulivyosema wasaidizi tunawahitaji.
Na kwa upande wa kamisheni ya Tanzania sasa huku kwa maana bara, mmejaribu pengine kukaa nao kuwapa uzoefu nini cha kufanya na mwendelezo wake?
Kamisheni ya wenzetu bara tuko nao karibu, tunakutana nao, tunapigana nao simu, na hivi karibuni tu tarehe 7 na tarehe 8 watakuja kutupa uzoefu wao wa kusimamia mapambano ili nao kwa pamoja, na tutakuwa nao bega kwa bega kuanzia hapa kuendelea mbele.
Lakini wakati hapo tukizungumza na viongozi pamoja na promota wa pambano, kuna bondia kutoka Zanzibar ambaye yeye alikuwa na